Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu za Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukufahamisha na ujiri ni kwamba tofauti kubwa zimejitokeza kwenye uchaguzi wa watumizi wa msitu wa Ontulili huko Meru, huku baadhi ya waliojitokeza kushuhudia uchaguzi huo wakisema haukuwa huru. Ilibidi maafisa wa idara ya msitu nchini na machifu kutuliza ghasia zilizozuka kwenye uchaguzi huo. Wakazi wanazozania shamba ama mashamba ya ukulima, huku kikundi kimoja kikilalamika kwamba wanakamati waliochaguliwa hawagawanyi mashamba hayo kwa njia ya uwazi.
Wenye walishindwa wakati ule mwingine wasiwe wanalalamika kila wakati. Nchi inaendelea na area yetu inakuwa nyuma, donors wakija wanakuta tuko kwa siasa.
Tukawa tufuate constitution, tumechaguana na user right na constitution yetu inasema ni CBO. Mimi nataka kusema kabla hiyo uchaguzi mwingine tutakuwa tumeamend our constitution ili iambatane na Act 2016, kwa sababu hii tuko naye leo ni inaendeshana na Act 2005 ambayo imepitwa na wakati.
Niko na miaka 5 sijapata shamba na nakuanga nasari kila wakati pale na naitishwa pesa, naambiwa nisipotoa hiyo 200 sitapata shamba. Saa ile shamba inapeanwa shamba mbili, tuko watu 20. Hiyo shamba mbili tutaoana namna gani?